Kigogo ni mpumbavu na analeta habari za kipumbavu. Amefanya vita na baadhi ya wanasiasa, ameshindwa. Sasa anaamua kuchafua watumishi wa Mungu. Amesambaza ujumbe kwamba mtumishi wa Mungu Peter Nyaga ana maambukizi ya virusi vya korona na yupo kantini. Hizi habari za uongo. Kigogo ni mjinga, Kigogo ni mpumbavu, anataka kufanya vita na watumishi wa Mungu. Mimi ni mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana. Naomba Watanzania mnisikilize. Mtumishi wa Mungu Peter Nyaga ni mzima wa afya njema, wala hayupo kantini. Kigogo anafanya hila ili tu kuharibu huduma ya mtumishi wa Mungu Peter Nyaga, na hataweza. Kigogo, hutaweza kuchafua kanisa. Kigogo, hautaweza kuwachafua watumishi wa Mungu. Kumbuka, kama baadhi ya viongozi wanasiasa wenzako, ikiwa kama umewashindwa kuwachafua hao, hautakuja kufanikiwa kuwachafua watumishi wa Mungu. Wewe Kigogo, ninakuonya kwa jina la Yesu, na usipotubu kwa uongo uliouzungumza juu ya mtumishi wa Mungu Peter Nyaga, hakika utaumia. Nakwambia utaumia. Sikiliza, watumishi wa Mungu siwafananishe na Kangilogola. Watumishi wa Mungu siwafananishe na Kangilogola, usiwafananishe na Zitto Kabwe.